Na leo nitaanza na somo linalosema Yesu ni Mungu 100%. Na nitakwenda nalo kwa muda kidogo. Kuna watu wanamwabudu Mungu pasipo kumjua. Paulo alisema, nilizunguka zunguka sehemu na sehemu, nikakuta sehemu watu wanaabudu kwa Mungu asiyejulikana. Mkristo yeyote, nasema Mkristo yeyote asiyetambua kwamba Yesu ni Mungu anaabudu asipokujua. Mkristo yeyote anayesema Yesu sio Mungu anaabudu kitu asichokijua. Mkristo yeyote, tawapa maandiko kuanzia leo, awe mchungaji, awe askofu, awe nabii, anayesema Yesu sio Mungu, anachokiabudu ni kitu asichokifahamu. Lakini sisi tunaabudu kitu tunachokijua. Na kanisa la kweli ni lile linalomfahamu Yesu ni Mungu. Sasa kana daftari yako, muda utoshi, lakini hili somo lina mapana marefu na tutakwenda nalo mfululizo. Huwezi kusali kama Mkristo alafu usimfahamu Yesu ni nani kwako. Kusali kwako kunakuwa batili sawa na sifuri. Haleluya. Kitabu cha Mathayo, tukimbie haraka haraka. Na sasa hivi operation imeanza. Unajua usipomfahamu Yesu vizuri kumwacha ni rahisi. Waliomfahamu wakasema kitu gani kitatutenga na upendo wa Kristo? Wakasema hata upanga hata njaa. Waliomfahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mathayo, Mathayo Mtakatifu sura ile ya kwanza, anza na mstari wake wa 18 hadi 23. Mwingine afungue kitabu kile cha Yohana sura ile ya kwanza hadi mstari ule wa 4, lakini na mstari wa 14 tutasoma. Alafu Matendo ya Mitume 17:22 hadi 23. Hiyo inazungumza habari za watu wanaoabudu kitu wasichokijua. Hiyo Matendo 17:22 hadi 23. Lakini twende kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo tusome.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ametoswa na Yusufu kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alikuwa mtu wa haki asitaki kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkewe, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Yesu ana watu wake, sio? Yesu ana watu? Biblia inasema Yesu ana watu wake. Alafu hawa watu wake atawaokoa na nini? Hawa watu wa Yesu atawaokoa na nini? Alafu napokuuliza unalisikiliza, unalijibu. Hatutaki kuwa na Mkristo bumbumbu asiyemfahamu Yesu. Wakati mafundisho tunayo na Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kuwafungua watu.
Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa mjumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi.
Tosha. Huyu ambaye atazaliwa na Bikira Maria, huyo ni malaika anatupa taarifa kutoka wapi? Hii malaika ya taarifa ameitoa wapi? Gabrieli anaishi wapi jamani? Na alileta taarifa kutoka wapi? Anaishi mbinguni, alafu akaleta taarifa kutoka mbinguni. Anamsalimia Maria, Bikira Maria, salamu Bikira Maria, umejaa neema. Kwa nini umejaa neema? Unapokea Mungu. Umejaa neema kuliko wanawake wote, hawajawahi kupokea Mungu. Wewe umetangulia kumpokea Mungu, umejaa neema kuliko wanawake wote. Sio kwamba wewe ndio wa kwanza kuzaa, wote wengi wanazaa, lakini wewe unazaa mtu wa tofauti. Wewe unazaa mtu wa tofauti.
Aliyekuwa anazaa nabii nani akusema umejaa neema kuliko wanawake wote, isipokuwa huyu anayezaa Mungu amejaa neema kuliko wanawake wote, ana neema ya tofauti. Oh, raba katabongo. Yaani Bikira Maria alipokea neema ya pekee, neema ya pekee yake. Hii ni neema ya pekee yake, neema ya pekee yake, neema ya pekee yake. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi kuingia kukaa kwenye tumbo la mwanamke ni neema ya pekee yake, neema ya pekee yake, neema ya pekee yake. Kweli huyu mama ana neema ya pekee yake, ana neema ya pekee yake, ana neema ya pekee yake. Bikira Maria, hata leo nimsifie kidogo, ana neema ya pekee, ana neema ya pekee yake, hata nimsifie. Maria sio Mungu, lakini ana neema ya pekee. Maria sio Mungu, lakini ana neema ya pekee. Maria sio malaika, lakini ana neema ya pekee. Malaika, Maria sio wa kuabudiwa, lakini ana neema ya pekee. Ni mwanamke mwenye neema ya pekee. Watamasakayandalokayo. Oh. Usikose ibada zote hizi. Nataka kumwelezea Yesu vilivyo na utamuona. Hata kwenye ndoto utamuona, hata usingizini utamuona, kwenye kazi zake utamuona, unapokimbia njiani utamuona. Kwenye Ukristo wako nataka muone Yesu. Sio watu kudanganya danganya. Yesu huwa anaonekana. Yesu anasema anaonekana, na ataanza kuonekana kwako katika jina la Yesu. Anasema, tazama, bikira atachukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni Mungu, sio mtu, sio binadamu. Roho Mtakatifu ni Mungu. Sasa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, Bikira Maria utachukua mimba, utazaa mwana. Kuja kumtambua Yesu kwamba ni Mungu, huo Ukristo wako ni feki. Hapana Ukristo wako. Huyo ni mpinga Kristo. Anayesema Yesu sio Mungu ni mpinga Kristo. Anayesema Yesu sio Mungu, ukikuta Mkristo au mchungaji anasema Yesu sio Mungu, huyu ni mpinga Kristo. Hata jiite Mkristo Mungu, Kristo hawezi kumkataa Yesu. Unatudanganya wewe. Kristo gani asiyejua kumwinua Kristo? Kristo gani asiyemtambua Yesu kama ni Mungu? Malaika akasema, mwanamke wewe Bikira Maria umejaa neema na umebarikiwa kuliko wanawake wote duniani. Yaani hata Eva, Hawa yule hajafikia ile baraka hii. Maana Yesu anapokuja duniani katika mwili alifikia kwa huyu mama, alifikia kwa huyu mama, hakufikia kwa Eva, alifikia kwa Bikira Maria, akashuka ndani yake, akatengenezea mwili. Yeye si muumbaji, atashindwa kutengeneza mwili wakati yeye ni muumbaji? Hivi unanielewa? Hivi unanielewa? Hivi unanielewa? Nikwambie kitu, ule mwili wa Bwana Yesu sio mbegu ya Yusufu wala ya Maria, ila wewe na mimi tumetokana na mbegu ya Adamu na Eva. Na nitawaambia kwa kina, wewe na mimi tumetokana na mbegu ya Adamu na Eva, lakini Yesu ile sio mbegu ya Adamu na Eva. Kujiita mwana wa Adamu ni kujishusha tu. Naendelea kusema ule mwili Mungu mwenyewe aliumba. Huwezi kuniuliza aliumbaje? Adamu na Eva alimuumbaje? Kwani wewe unajua Adamu na Eva mpaka mbegu ilipatikana akawa mtu kamili? Unajua alitoa wapi? Yesu muumbaji akaamua kuumba mwili kwenye tumbo la Bikira Maria ambao hautokani na damu ya Yusufu wala ule mwili wa Bwana Yesu sio damu ya Yusufu. Ule mwili wa Bwana Yesu hauna baba wala mama.
Wasomaji wa Biblia wananielewa ninachozungumza. Na sasa hivi naanza kuchambua maandiko, naanza kuwatupia, iwe mtandaoni iwe wapi, nawapatia kama yalivyo, na sichukui sehemu nyingine yako ndani ya Biblia. Watu wengi ni vipofu hawayaoni, lakini wengine wanaona, wamejitoa ufahamu, wajifanya hawajayaona. Malaika kutoka mbinguni anamwambia, salamu Bikira Maria, usiogope, utapokea mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, halafu utazaa mwana. Utazaa mwana, sio kitu fulani, utazaa mwana. Anaitwa mwana kwa sababu anazaliwa, lazima aitwe mwana. Maana anazaliwa, lazima aitwe mwana, sababu anazaliwa. Anaendelea kusema, huyu ataitwa jina lake Yesu, kwa sababu ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Atawaokoa watu wake na dhambi zao. Atawaokoa watu wake na dhambi zao. Yesu amekuokoa kwa sababu ni wake. Alikuja kuwafuata wake, mimi ni wake. Ukimkataa Yesu kimpango wako. Yesu amekuja duniani awaokoe watu wake na dhambi zao. Na hakuna mwokozi wa ulimwengu zaidi ya Bwana Yesu, hayupo. Yesu ndiye mwokozi wa ulimwengu. Siku zote nakwambia manabii walitokea wengi duniani, lakini hakuna nabii aliyeitwa mwokozi wa ulimwengu. Hata Mwakabenga huyu hapa sio mwokozi wa ulimwengu. Nani aliyekuwa hakuwa mwokozi wa ulimwengu? Mhubiri mzuri yule wa kimataifa Nilise aliyefariki muda mrefu wa Norway alikuwa anahubiri vizuri, lakini hakuwa mwokozi wa ulimwengu. Hata Yoshua aliweza kusimamisha jua kwa masaa kadhaa, lakini hakuwa mwokozi wa ulimwengu. Hata nabii Eliya Mtishbi aliweza kusimamisha mvua isinyeshe miaka 3.5, lakini hakuwa mwokozi wa ulimwengu. Hata yule Ibrahimu aliyeitwa baba wa mataifa mengi, lakini sio mwokozi wa ulimwengu. Mwokozi wa ulimwengu ni mmoja tu, jina lake Yesu Kristo. Sasa acha niseme habari za huyu mwokozi wa ulimwengu. Yeye ndiye Mungu. Achana na mtu asiye Mkristo, kitabu chao hakisemi Yesu ni Mungu, lakini kitabu cha Wakristo, yani Biblia Takatifu, ikimaanisha Agano la Kale na Agano Jipya, inamtambulisha Yesu kwamba ni Mungu. Anasema Yesu sio Mungu, aache kushika Biblia. Kushika Biblia ndio inamtambulisha Yesu kwamba ni Mungu 100%. Na mimi nitamwabudu milele na unielewe. Shetani mwenyewe hapalishi feni kwa sababu natembea na Yesu ambaye ni Mungu 100%. Mimi nataka kusali na watu wanaomjua Yesu ni nani. Nikwambie kitu. Nikwambie kitu. Hakuna binadamu atakayechukua nafasi ya Mungu. Hakuna mtume wala nabii atakayechukua nafasi ya Mungu, wala mfalme wala rais yeyote. Kuna mtu anataka kuchukua nafasi ya Mungu, si mwingine Nebukadneza kule Babeli. Mungu alimtupa mbali porini akakaa miaka 7. Akasema hakuna Mungu, akijifanya yeye ndiye Mungu. Mungu kamfuruga dakika moja, kakaa miaka 7 porini, alikula nyasi. Mungu alimshikisha adabu ili awe na adabu. Mfalme akakimbia kiti chake cha kifalme, akakimbia kitanda chake anacholala na mke wake, alienda kuishi porini, watoto aliwaacha. Miaka 7 ilipoisha, Mungu karudisha fahamu. Akiwa porini, anajitambua yuko porini na akarudishiwa fahamu wa kutosha, na akatambua amekosea, na alitambua amekaa miaka 7 porini, anarudi mjini kwa adabu. Aliporudi mjini akasema Mungu yupo naishi, ingawa hajamuona kwa macho. Kuna mtu ananielewa? Ungekuja jioni ya leo ungefaidi kuliko mtu mwingine. Yaani wewe uishi na mimi usimfahamu Yesu, mimi nimenawa. Na ukimwacha Yesu kwa makusudi kwa ujinga wako, ukimwacha Yesu kwa makusudi kwa ujinga wako, jehanamu inakuhusu. Yesu ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Yesu ndiye Mungu. Na sasa hivi nimeandaa maandiko kuanzia Agano la Kale mpaka Agano Jipya yanayomtambulisha Yesu ni Mungu, kuanzia Agano la Kale mpaka Agano Jipya. Watu wameelewa hela na sadaka na mafungu ya kumi, wanaanza Yesu sio Mungu. Puzi mtupu. Mwenda wazimu wewe. Mchungaji.
Yeyote na nabii yeyote, mtume yeyote anayesema Yesu sio Mungu, huyu mwenda wazimu. Kampimeni akili nyie waumini wake. Na kama Yesu sio Mungu, unamwabudu kama nani yako? Tumekatazwa kuabudu binadamu, tumekatazwa kuabudu malaika. Sasa Yesu kama sio Mungu, unamwabudu kama nani yako? Anayeabudiwa ni Mungu pekee. Anayeabudiwa ni Mungu pekee. Sasa kuna Mkristo anasema Yesu sio Mungu, unamwabudu kama nani? Atamaki. Kama hujamuelewa, mwache. Tuachie sisi tumwabudu. Jesus love. Kama wewe Yesu sio Mungu, nenda kaabudu mawe, kaabudu miti. Mkristo unaitwa Mkristo alafu unasema Yesu sio Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Malaika anamwambia Mariam, huyu utakayezaa ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Watu wake na dhambi zao. Akaendelea mbele, anasema haya yote yanafanyika ili litimie neno lililonenwa na yule nabii mkubwa Isaya akisema, tazama, bikira atachukua mimba. Yaani mtu hana mwanaume anabeba mimba, na ile mimba alibeba bila mwanaume. Mwanaume anakwenda kumchukua Mariamu, alishabeba mimba. Mariamu anachukuliwa na Yusufu. Yaani Mariamu anachukuliwa na Yusufu wakati ameshachukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na malaika wakamtahadharisha Yusufu, usimwache mchumba wako. Wewe si mcha Mungu? Akasema ndio. Na mke wako yule mchumba wako si mcha Mungu? Akasema ndio. Yule hajawahi kufanya uzinzi wala umalaya. Mimba ile ameipokea kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ile mimba amepokea kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye amemtulia ile mimba. Maana Roho Mtakatifu amemletea mtoto. Roho Mtakatifu ni Mungu, ni roho, haifanyaji zinaa. Maana yake alishuka kuumba. Roho Mtakatifu hafanyi zinaa na mtu, alishuka kuleta mtoto kwenye tumbo la Bikira Maria. Wakamseke, I will say, I love you, I will yako mama saba. Kuna kitu kinaingia hapa. Kuna kitu kinaingia hapa moyoni. Kuna kitu unasikia kinaingia hapa. Usikose hata Ijumaa, hata Jumapili. Utaona na viwango vya kiroho chako vinapanda kuanzia leo. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu utachukua mimba. Roho Mtakatifu sio mtu kwamba anapachika mimba, anapachika mbele. Roho Mtakatifu ni Mungu anaumba. Roho Mtakatifu alishuka kuumba mwili kwenye tumbo la Bikira Maria. Alijiumbia mwenyewe akawa nyumbani. Ukisema Yesu sio Mungu, shetani lazima anakucheka. So Yesu sio malaika, Yesu sio binadamu. Alivaa mwili wa kibinadamu kwa sababu ana uwezo wa kufanya hivyo. Unanielewa vizuri? Malaika anamwambia utakayezaa kama alivyotabiri Isaya kwamba bikira atachukua mimba, atazaa mwana, naye huyu mwana ataitwa Emmanuel. Hasemi ataitwa nabii, hasemi ataitwa mtoto, hasemi ataitwa mtume, hasemi atakuwa malaika, ataitwa Emmanuel. Tafsiri yake anafasiri, maana yake ni Mungu pamoja nasi. Tafsiri ya neno Emmanuel maana yake ni Mungu pamoja nasi, Mungu pamoja na wanadamu. Emmanuel, neno Emmanuel maana Sio Ibilisi pamoja nasi. Huyu Emmanuel ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu pamoja nasi, ni Mungu pamoja nasi. Emmanuel ni Mungu pamoja nasi, na Emmanuel ndiye Yesu. Na kama Emmanuel ni Mungu pamoja nasi, maana yake Yesu ni Mungu pamoja nasi. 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 Yesu sio mtoto pamoja nasi. Yesu sio nabii pamoja nasi. Yesu ni Mungu pamoja nasi. Haleluya. Mimi nikwambie, nina kiburi kwa shetani na hanifanyi chochote. Ile kumtambua Yesu ndiye Mungu imenipa kiburi kwa shetani, na namfanyaga vituko na mchamba na kumchamba ninavyotaka mimi, na hanifanyi chochote. Mimi ni mtoto mfalme wa wafalme, mtoto wake Yesu. Mimi ni mtoto wake Bwana Yesu. Natembea kama mtoto mfalme, naishi kama mtoto mfalme, naongea kifalme, sina wasiwasi, naishi kifalme, nalindwa kama mtoto wa mfalme. Oh, katabasamu. Natamani Mungu mjue Yesu kwa viwango. Na mtu yeyote ukikutana mhubiri anayesema Yesu si Mungu, pisha kabisa, acha kusikiliza. Shetani mkubwa huyo. Na waonea huruma watu, watoto wa Mungu, kondoo zinadanganywa huko. Mtumishi unaongoza watu, alafu anasema Yesu si ya Mungu. Unaongoza watu unawapeleka wapi? Unawapeleka kwa nani? Unataka kufanya nini na hawa watu? Unataka kuwaaminisha kitu gani? Taratibu mdogo mdogo unawatoa kwa Bwana Yesu wewe. Huna haya. Bwana wewe ni maua tu unanyauka. Utasema nini siku ile? Na utakapomkuta Yesu ndiye Mungu, utasema nini wewe mtumishi? Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Yesu ni Mungu pamoja nasi. Unanielewa vizuri? Katika kitabu kile, sisemi tuanze kufungua hapa, muda unaenda. Ufunuo sura ya 3 kuanzia na mstari wa 20. Anasema hivi, huyu ni Bwana Yesu hapo akiwa juu mbinguni. Kitabu hicho kimeandikwa Yesu akiwa mbinguni, lakini akiwa huko huko mbinguni akawa anaongea na Yohana wa Ufunuo. Anasema, tazama niko mlangoni. Sio kwenye mlango wa ofisi yako ya serikali, sio kwenye mlango wa ofisi yako ya kijiji. Anasema tazama niko kwenye mlango unagonga kwenye moyo wako. Yesu anasema mtu akifungua moyo, mimi nitaingia humo nakaa. Anakaa kama nani hapo? Anakaa humo ndani kama nani? Niseme nisiseme? Aliye na uwezo wa kukaa mahali pote kwa wakati mmoja ni Mungu peke yake. Yesu ana uwezo huo wa kukaa mahali pote kwa wakati mmoja. Kata osambole maji. Si kama kuna mtu anafaidi kama anavyofaidi mimi. Nasema sijui kama kuna mtu anafaidi kama anavyofaidi mimi. Aliye na uwezo wa kukaa mahali pote, iwe mbinguni, duniani, kokote, kona zote, kwa wakati mmoja ni Mungu. Yesu ana sifa hizo za kukaa mahali popote, barikiwa, mahali popote kwa wakati huu. Hivi ninavyoongea sasa, yuko hapa ndani, yuko kwako, yuko kwa mtu Nairobi aliyeokoka, yuko kwa mtu Mombasa, yuko kwa mtu Kenya, yuko kwa mtu hapo. Ni nani? Na wajibu na wale ambao wanajichanganya changanya, wakati Biblia imeweka mambo wazi, mambo yote imeweka yako bayana kabisa. Alafu mtu bila haya, Yesu sio Mungu. Umeshiba makokoto, makokoto, mafundisho mapokeo, kala matango mwitu huyo, danganya wajinga na utaumbuka bure. Usiyeweza kufundisha kwa sisi.
Kusema Yesu sio Mungu kwa Mkristo ni ushetani, ni kuchanganyikiwa, bado tu hujapata makopo. Jina la Bwana libarikiwe. Nitamwabudu Yesu milele. Nitamwabudu Yesu wangu milele. Na nimeridhika naye, nimetosheka naye, sitaki kitu kingine. Haleluya. Biblia inasema ni Emmanuel, Yesu ni Emmanuel. Sasa Emmanuel ni yupi? Gabriel sio Emmanuel. Mikael sio Emmanuel. Huyo ndiye kaka yako anaitwa Emmanuel, amekopa tu jina. Si hata maJesus wako wengi duniani, maJesus. Mara Gabriel Jesus, mara si Jesus wapo wote, mara si wapi Jesus. Si mmechukua tumetamania majina ya mwenzetu yalivyo na sifa nzuri. Wewe ni Emmanuel sawa. Unajifanya majina na Bwana Yesu. Wala haina shida. Usisahau kuna watu wengine wanaitwa God. Je, ni God kweli? Kuna watu wanaitwa God. Je, ni God? Tutamwabudu huyo God? Barikiwa. Vijana wangu wananielewa. Nitahubiri injili ya Yesu bila kuionea haya. Na watu ambao watapandikiziwa neno hili la uzima, hata shetani aibuke toka kuzimu, hata shindana nao, hata waweza. Labda wanapoperushwa tu, mtu amekuja na mawazo yake, Yesu sio Mungu, kila nafsi inapoamini ndio hivyo hivyo. Wewe msimamo wako ni upi? Huwezi kusema maneno hayo wewe mtumishi unasema nafsi inapoamini ndio hivyo hivyo. Unafundisha au unachanganya? Tuambie unaamini nini wewe, alafu uaminishe uamini wako. Hivi nikae hapa niseme yule anayesema Yesu ni Mungu sawa, anayesema sio Mungu sawa. Natafuta nini hapa? Si niondoke tu, upuzi mtupu. Kama umfahamu Yesu, kaa kimya, waseme wanaomjua. Kama Yesu mjui, kuna Mungu unayemjua, elezea huyo Mungu. Lakini sio kumchallenge Bwana Yesu. Huku unatuambia habari za Bwana Yesu, huku mapepo unatoa kwa jina lake huyu, tena nini, hapo unamgeuka. Usikichaa huo mdogo mdogo unakuwa ndani. Yesu alisema mapema, nikisha inuliwa juu. Yesu anataka kuinuliwa. Yesu anataka kuinuliwa. Nikisha inuliwa juu itawavuta wewe. Napenda sana rafiki yangu yule mwimbaji mmoja anaitwa Jack Rasuli. Imba vizuri. Hata Rose Muhando alipiga pambio fulani na zipenda nyimbo fulani zao zimeenda shule. Jack Rasuli akapiga kibao. Watu wakishiba kande wanaanza kusema Yesu sio Mungu. Mungu hakuzaa. Wakishashiba kande. Kande sio hizi za mahindi. Kande mafundisho yanafanana na kande. Mafundisho feki. Wakishashiba kande wanaanza Yesu sio Mungu. Yesu hakuzaa. Yesu sio Mungu. Wewe unayesema Yesu sio Mungu, umekula kokoto. Bugia bugia michanga hiyo ndio inaanza kukutesa. Kukula neno la uzima. Ungekula neno la uzima usingejaribu. Na nakuonya kwa jina la Yesu, acha mara moja. Mtu yeyote unayesema Yesu sio Mungu Kristo, na kuonya mbele tena kwa jina lipitalo majina yote, acha chichi. Yesu ndiye Mungu. Yesu anajisemea mwenyewe. Yohana anamwambia Yohana wa Ufunuo, mimi ni Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho. Sasa atakuwa ni nani? Yesu ameongea maneno haya akiwa pale juu mbinguni. Akamtokea Yohana kwenye kisiwa cha Patmos. Anasema, Yohana, nimeleta maneno uandike, na mengine hayo peleke kwa makanisa haya saba. Ninayoongea na wewe Yohana ni mimi niliyekuwa nimekufa kisha nikawa hai. Mimi ni wa kwanza na wa mwisho, niliyekuwepo, niliyeko, nitakayekuja ni Yesu. Watu wameelewa mafanikio, hata Biblia hawataki kusoma. Wamebeba mawazo yao, wanataka kuwafundisha waumini mawazo yao.
Nikichoka tu vikipotea vya kuhubiri, nikakae tu nijipumzishe. Kwani nikose? Nikishinda sitamwambia Bwana Yesu nimeishiwa vya kufundisha kuliko kudanganya watu. Kwani kazi yetu hii si vibarua sisi. Sisi ni vibarua tulioajiriwa na Bwana Yesu. Barikiwa sana kama ndio. Asante. Haleluya. Haya ndio mafundisho hai. Tutaendeleza mafundisho haya mpaka Roho Mtakatifu atakaposema inatosha. Sio ni kazi kupona magonjwa, mtaendelea kupona tu, tunafundisha Yesu ni Mungu, naendelea kufunguliwa. Yeye anataka tukuzwe. Niwaambie kitu. Sababu ambazo Wayahudi ziliwafanya wakatengeneza za uongo na ukweli kumuua Bwana Yesu, wakasema amejifanya sawa na Mungu. Sasa kama alijifanya sawa na Mungu, si ni Mungu anajiita? Ndio maana alijifanya sawa na Mungu kwa sababu yeye ni Mungu. Kosa lake lilikuwa na ni Mungu mpaka kesho. Wakasema amejifanya sawa na Mungu kwa sababu walikuwa vipofu wa kujua. Na leo kuna Wakristo vipofu wanasema amejifanya sawa na Mungu. Huyo naye ni kipofu. Ndio wauaji wale wale mliosema asulubiwe.
Amen.
Nataka kumpeleka Bwana Yesu tena msalabani mara nyingine. Subutu haendi hapo. Jifanya sawa na Mungu ni Mungu. Wakasema sababu hizo: moja, amejifanya sawa na Mungu; pili, hashiki Sabato, anawaambia watu wafanye kazi Jumamosi. Vilikuwa visababu vyao Wayahudi wa zamani. Leo wana aibu, na hao wengine ambao hawakutubu wanasubiri jana. Waliotubu Yesu alishawasamehe. Yesu ndo akawaambia mtu hayupo kwa ajili ya Sabato, Sabato ipo kwa ajili ya mtu. Akawaambia mimi ndio bosi wa Sabato, mimi ndio niliowawekea Sabato, na mimi ndio nimekuja kufanya kazi siku ya Sabato. Aliyeweka Sabato kama sio Mungu ni nani? Aliyeweka Sabato Agano la Kale ni nani? Na alipokuja Agano Jipya alikataa, aliwaambia mimi ndio niliowawekea. Yesu akasema mimi ndio niliowawekea Sabato, mimi ndio bosi wenu wa Sabato, msinikosoe kwenye Sabato. Haleluya! Piga huo garagaza, siku hiyo mtu. Ndio maana tukitaka kusali Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Jumanne, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, siku zote Mungu anaonekana. Zamani Mungu aliwatengea kusali siku hiyo. Agano Jipya halisemi siku moja. Ibada hizi tumezikuta kwa mitume kina Petro, walimwabudu Mungu siku zote. Sisi tumepanga kurukaruka siku kwa sababu ya ubize na kutengwa. Kwa taarifa yako, hata hivyo tumepunguza ibada sisi wenyewe, ilikuwa Jumatatu mpaka Jumapili. Nimemsikia na mwingine anafoka ibada kila siku, mtafanya kazi saa ngapi? Mwenda wazimu na wewe. Na ameona amepata watu wa kumpigia makofi, anawahukumu watu, mnafanya ibada kila siku, mtafanya kazi saa ngapi? Kwani ibada wanafanya masaa mangapi? Si masaa mawili wamempa Mungu, alafu ananyoka nao. Sasa watu wataacha ibada. Anawaambia Mungu alifanya kazi siku sita, ya saba alipumzika. Sasa anataka watu wasali Jumapili tu. Na huyu mtumishi sijui yuko sawa sawa. Usifurahie tu waumini wako wanakupigia makofi hata kwenye madudu. Shauri yako utakuja utoe hesabu. Haleluya. Kwa sababu watu wanalewa sifa. Kanisa la kwanza lilimwabudu Mungu kila siku, lakini unaposoma Biblia inasema walitajirika, hakuwepo mhitaji. Wale watu walimwabudu Mungu siku zote, lakini hakuwepo ombaomba. Sasa nyie mwabudu siku moja tu ya Jumapili, lakini ombaomba kibao, hata mjaendelea. Ni mtu apange muda kwamba kutoka hapa mpaka hapa napiga kazi zangu, haya masaa naenda kumcha Mungu, hapa hapa napiga kazi zangu, haya huu muda naenda kumwabudu Mungu. Ni mipango tu. Wewe unafikiri kufanya kazi kila siku ndio kutajirika? Mbona watu hawajawahi kuingia kanisani bado hawajatajirika? Wako huko wanatia huruma. Toka walipozaliwa hawajawahi kukanyaga kanisani. Lakini wengine maskini wa kutubu wanakufa, wengine hata hela hawajashika.
Maisha yako na muombe Mungu na neema inakushukia, unapata ni matokeo. Kuna watu wengine wamesota, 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 wamefanya kazi ya kuchosha hata hawajafanikiwa. Wengine humo humo alisharogwa. Sasa ukimwambia akafanyage tu kazi, akafanyie kazi, kama pana mkono wa mtu atatoboa. Hivi kuna mtu ananielewa sasa? Kuna mtu ananielewa sasa? Wengine mizimu inawatesa, laana za ukoo. Na laana za ukoo zinafunga pia kwa mafundisho na neno la Mungu. Ni kweli mafanikio hayaji kwa maombi pekee yake, mpaka uombe upige kazi. Nakubaliana, mimi ni mtu wa kazi. Mimi ni kielelezo kwa kazi. Hata penyewe hapa nakuja ibadani, nimetoka shambani kupiga kazi. Najua mafanikio ni kazi na maombi, lakini sio kasema tu nafanya kazi, tatoboa tafanya kazi. Uwanga huo au uchawi, au unaenda kwa mandulani, kwa makipande, bila maombi, bila kumtegemea Mungu utatoboa? Siku tu huo ni uchawi. Sasa toboa bila kumtegemea Mungu, bila maombi, huu ni uchawi, ulozi. Kuna mtu ananisikia sasa? Yesu ni Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Mungu pamoja nasi. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza, anza mstari wa kwanza hadi wa 4, kisha tutarukia 14.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Sikiliza hapa, nataka kufundisha. Kuna watu wengine mtandaoni hapa wanatufuatilia na watatufuatilia sana, kwa sababu wanapenda kuabudu kitu kinachofahamika. Sasa uende taratibu hapa, nafundisha waumini wa hapa na waumini wa mtandaoni. Twende.
Hapo mwanzo kulikuwako neno,
Hapo mwanzo kulikuwako neno, eh?
naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Naye neno alikuwako kwa Mungu, eh? Huyu neno alikuwa Mungu na neno ni Yesu. Huyu neno alikuwa Mungu, neno ni Yesu kibiblia, hata kwenye Ufunuo, na hiyo tutaichambua. Eh?
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo.
Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu, eh? Vyote vilifanyika kwa huyo.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakukufanyika chochote kilichofanyika.
Pasipo huyo neno hakuna chochote ambacho, maana yake pasipo Yesu hakuna chochote ambacho kingefanyika. Endelea taratibu.
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima,
Ndani ya Bwana Yesu ndimo ulimokuwa uzima wetu. Ndani ya Bwana Yesu ndimo kulikuwa uzima wa watu, eh?
nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu,
Tena ule uzima wa Bwana Yesu ulikuwa nuru ya wanadamu, eh?
nayo nuru yang'aa gizani.
Na hiyo nuru ya watu inang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Na Wakristo tunasema Yesu ndiye nuru ya ulimwengu. Yesu ndiye nuru, Mungu ndiye nuru. Hiyo nuru yake inang'aa gizani, wala giza haliiwezi. Mstari wa 14 moja hapo mlango huo, mstari wa 14.
Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu kama utukufu wa mwana pekee atokaye kwa Mungu, amejaa neema na kweli.
Naomba nenda taratibu, sikiliza. Hapo mwanzo kulikuwako neno, neno alikuwa kwa Mungu, neno alikuwa Mungu, ndani yake ndipo kulikuwa uzima. Ule uzima ilikuwa nuru ya watu. Hiyo nuru inang'aa gizani, wala giza haliiwezi. Giza lolote, giza ni uchawi, giza ni ushetani, haumwezaji Bwana Yesu. Ndio unaona mimi hapa nasema shetani haniwezi, shetani ni saizi yangu. Mimi nimetawaliwa na nuru, siwezi na giza. Nimeipokea nuru. Yesu ndiye nuru, giza haliniwezi. Ulozi wowote ule uje kunipiga hapa, utarudi na sifuri. Ulozi wowote. Sasa anasema hapo mwanzo kulikuwako neno. Hapo yani kabla Mungu hajaumba mbingu na nchi, havijakuwepo vitu vyovyote, alikuwepo neno. Biblia inaeleza vizuri. Na huyu aliyemuelezea Yesu kuwa ni Mungu, Yohana. Yohana huyu ndio yule ambaye kama mnakumbuka, kabla Yesu hajaondoka duniani alikuwa anashinda kifuani pa nani?
Kwa mfano muda fulani wamekula wanapiga story. Yohana alikuwa anapendelea kwenda kujiegesha kwenye kifua cha Bwana Yesu. Hao watu walipendana. Sio katoto kanakonyonya, sio kachekechea. Ni blaza, blaza mkubwa mkubwa tu. Ni blaza kabisa. Nilikuwa linaegama hapa kwenye kifua cha Bwana Yesu. Bwana Yesu alikuwa na upendo. Sasa huyu mtu ilikuwaje? Wenzake walikuwa wanatamania. Walikuwa wanatamania huyu. Hata wote aliwapenda, lakini hapa alizidisha. Hapa alizidisha. Wengine kina Petro anaogopa kwenda kuweka kujilaza kichwa pale. Hii jamaa inaenda pale. Afu Bwana Yesu anajisikia vizuri. Niko pale nimetulia. Hata siku wanataka kumsaliti Bwana Yesu, Yuda Iskariot, Yesu anawaambia kuna mtu atanisaliti. Wakauliza ni mimi? Petro anasema ni mimi. Yesu anasema hapana. Mwingine kule ni mimi, hapana. Kule Luka ni mimi, anasema hapana. Baadaye wakasema Yohana, wewe muulize. Wewe lazima aseme tu. Sisi wengine kina Petro, mwingine anatuambia, mwingine anatufokea, lakini wewe lazima kwambie, muulize. Kwa Yohana kakageuka, Bwana Yesu, eti nini nani? Bwana Yesu alifunguka. Kaka jamaa, Bwana Yesu alifunguka akasema, mtu yule ambaye tutakuwa tunang'ang'aniana tonge huko kwenye bakuli ndiye atakayenisaliti. Kwani Yuda alikuwa anataka mnofu. Kitu Yesu anataka kuchukua, hataki mkubwa atangulie kwanza atoe ndio aende. Unajua mtu akikosa adabu, asifanye huyo baba ni nani? Si ni nani? Anakuwa na dharau tu, haweki heshima yote. Basi akaingiza mkono Bwana Yesu kwenye bakuli, Yuda naye akaingia. Mwingine akasema atakuwa ni huyu. Lakini wakawa hawaamini, huyu tunakula naye na ni mtume mwenzetu atasaliti. Sasa huyu Yohana ndio aliyefunuliwa Yesu ni nani. Ndio Yohana anasema hapo mwanzo kulikuwako, anatuambia mimi na wewe ili tuelewe Yesu ni nani. Huyo neno alikuwa kwa Mungu, huyo neno alikuwa Mungu. Ndani ya huyo neno ulikuwa uzima wetu. Ule uzima ulikuwa nuru ya watu, na hiyo nuru inang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Anakuja mstari wa 14 kugogomeza, anasema huyu nimemwambia neno alikuja hapa duniani akafanyika mwili ndani ya tumbo la Bikira Maria, akafanyika mwili. Huyo neno alikuja duniani. Yohana anatuambia jamani, alifanyika mwili akakaa kwetu. Yohana anatuambia mimi na wewe, huyu neno alifanyika mwili akakaa kwetu, lakini sio binadamu, ni neno, ni Mungu muumbaji ambaye bila yeye hakuna chochote ambacho kingefanyika. Alijishusha tu akaja kwetu akafanyika mwili ili aongee na watu wenye mwili, akakaa kwetu akina Yohana, tukala naye na wengine tulijiendesha kwenye kifua chake, tulikula naye kwenye bakuli moja, hata kumdharau ni Mungu. Alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu kama utukufu wa mwana, lakini ni Mungu. Tukauona utukufu kama ya mwana, lakini alikuwa ni Mungu ndani ya Kristo. Hello? Unaelewa? Akakaa kwetu. Yohana ndio anatuambia nyie hamkula naye, lakini sisi kina Yohana alikaa kwetu. Huyu neno Yohana anasema huyu neno alikaa kwetu. Yohana anasema alikula na sisi, tulipiga naye na story, lakini huyu hakuwa binadamu, alikuwa ni Mungu pamoja na sisi. Alikaa kwetu, akavaa mwili, alifanyika mwili. Sasa usipojifunza maandiko, wanakuja wale wa dini nyingine, kama Mungu, Yesu ni Mungu, mbona alisikia njaa? Mbona alisikia kuchoka? Biblia inasema Mungu hachoki wala hasinzii. Hizo ni siasa.
Alafu nao kuhubiri wapagani wa mwilini wa dini nyingine ndio wanakuletea mistari kwenye Biblia. Mkristo unahubiriwa na watu wa dini nyingine. Kwanza mtu ambaye haamini Yesu Kristo ni Bwana na ni Mungu anakuhubirije? Na unakaa vipi kumsikiliza akuelezea habari za Mungu? Mtu ambaye hajui Kristo vizuri akazijua habari za Qur'ani na Muhammad, akufundisha habari za Muhammad, lakini sio anajifanya na kufundisha habari za Yesu na yeye Yesu hana, akazijua wapi? Anamfahamu Yesu vipi? Alafu wewe unamsikilizaje? Niseme awe shehe awe imamu, ni sahihi yeye kufundisha Qur'ani kwa sababu anaielewa vizuri, lakini sio sahihi kufundisha Biblia. Shehe wala imamu haijui. Akitokea shehe au imamu ameokoka akawaambia wenzake kuna kasoro moja mbili tatu, ni sahihi kwa sababu alifundishwa Qur'ani. Huwezi kuielezea mtu hajawahi kuwa Mkristo, hajawahi kuokoka, yeye fanya nini? Akaelezea Biblia. Ameipata vipi? Hiki kitabu ni kigumu, hiyo kitabu hiyo Biblia ni roho. Ndio maana usione kuna watu wameenda kusomea hii Biblia, Bible school, wameenda kule kusoma, wamerudi bado wanasema Yesu sio Mungu. Sababu hii ni roho. Na ukifundishwa na watu wa mwilini mwilini na kutupa kule. Hii inafundishwa na watu wa rohoni Biblia. Sio ni jitu linafundisha liko mwilini mwilini ndio linakupeleka linaanza Yesu sio Mungu. Mtu anapofikia mahali anasema Yesu sio Mungu, kachoka. Mpumzisheni. Mwambie mzee, tafadhali, mafungu ya 10 tutakupa na sadaka tutakupa, kaa nyumbani, lakini Yesu ni Mungu. Oh, rabakata bombo. Mimi nifike sehemu nije nijikanyage hapa, jamani, sikuona vizuri, Yesu sio Mungu. Niwekeni benchi tena, nipeni red card. Sio kunipa kadi ya njano, red card. Na sio red card haitoshi, kifungo cha kutokuhubiri milele. Hiyo mechi imenishinda. Unajua kuna watu hata mipira hii wakafanya vyombo, wameharibu, wengine walisimamishwa hawanacheza kabisa, wengine wanapigwa faini. Lakini makosa mengine hata yanazidi. Anayesema Yesu sio Mungu alafu Mkristo atubu kwa jina la Yesu akatubu. Kama unaogopa kutubu mbele ya waumini wako, katubu peke yako, Mungu atakusikia. Alafu mtengue kauli, Yesu ndiye Mungu, Yesu ni Alfa na Omega, Yesu ni wa kwanza na wa mwisho. Mtu akichukia mafundisho haya anamchukia mwenye neno. Unichukie mimi? Yaani hapa kwangu unajisumbua tu. Kama ni noma na iwe noma. Unaanzisha ujinga mtandaoni, unasema Yesu sio Mungu. Yesu ndiye Mungu. Alafu ni makosa kwa kiongozi mkubwa wa kanisa kusema nafsi yako inavyosema ndio hivyo hivyo. Ni makosa makubwa. Hatukutumwa na Bwana Yesu tuseme hivyo, tumetumwa tuwe kielelezo. Unaamini nini? Kama wewe unaamini Yesu ni Mungu, waambie waumini Yesu ndiye Mungu. Kama huamini, waambie. Ukitaka kuwapoteza wamalize kabisa, ukahukumiwe kwa haki. Labda hicho ni chama, sio kanisa. Lakini naongea, sitaionea haya injili ya Kristo, kwa sababu ni uweza wa Mungu unaowaletea wanadamu wokovu. Wakristo wengi wanamwabudu Bwana Yesu na waimbaji wengi wanamwabudu Bwana Yesu, waimbaji wa praise, waimbaji wa nyimbo binafsi, waimbaji wa kwaya wanamwabudu Yesu na wanamwabudu kama nao.
Wanamwabudu kama nani? Kakaimba kale kadada kakasema Yesu ni Baba, Yesu ni Mungu, Yesu ni Baba. Unakajua Yesu ni Mungu, Yesu ni Baba. Rose Muhando. Mpaka waimbaji wanaelewa Yesu ni nani. Alafu anakuja tu mtu na cheo chake cha bure. Yesu sio Mungu. Vile nafsi yako inavyokutuma ndio useme. Ndio mafundisho hayo. Kwa hiyo ndani ya kanisa lako atakayesema Yesu sio Mungu unaona sawa, atakayesema Yesu ni Mungu sawa. Unawapeleka wapi hawa? Unawapeleka wapi? Unawapeleka wapi? Haya nimekusomea ni maandiko machache tu. Nina vifungu zaidi ya 100 vinavyosema Yesu ni Mungu, ni Mwokozi, ni Muumbaji, ni Alfa na Omega. Mbinguni malaika wanamwabudu. Sasa ni nani kama malaika wanamwabudu? Ni nani? Watu wa rohoni wanashindwa kuelewa haya mambo. Haya, mnaanza nyewe wenyewe tena. Wewe mwenyewe unasema Yesu sio ni Mungu, na kusikiaje? Unasema kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Wewe mwenyewe unasema Yesu sio Mungu, na kusikia unasema kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa ukisema Mungu Mwana, umesema ni mtu. Wewe mwenyewe ulivyowaambia watu kwa jina la Mungu Mwana. Sasa ulivyosema mwana, mwana anakuwa Mungu. Ukishasema Mungu, aliangaliwi neno mwana, inaangaliwa Mungu. Unaposema Mungu Mwana, neno kubwa pale nini? Sasa huyu mwana ukishasema ni Mungu, anakuwa tena ni malaika. Ulishakubali ukasema Mungu. Sisi tunajua, Wakristo tunafahamu Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu ni Mungu huyu. Sasa leo waambie watu Yesu sio Mungu, wakati Mungu Baba, Mwana, Mtakatifu ni Mungu mmoja. Unamtoaje hapo kwenye uungu? Unamtoaje? Mimi sielewi, unamtoaje hapo kwenye uungu tena unamtoaje? Kwa sababu Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ni Mungu huyu. Alafu kwa nini siwaaminishi watu waendelee kuelewa Yesu ni Mungu? Unasema Yesu yule anayesema ni Mungu, anayesema sio Mungu, vile anavyoamini nafsi yake ndio hivyo hivyo. Wewe unachanganya watu. Hapo pakikushinda kabenchi. Ubiri mengine unayaweza, hapo umefeli. Kama unajisikia kutoa mapepo, toa mapepo, ombea wagonjwa na nini, hapo umepaweza, poa. Lakini kumwelezea Yesu kwa watu kama ni Mungu umefeli, kaa kimya kwa jina la Yesu. Tunamwabudu Yesu siku na mchana kama nani? Siku ile Yesu anapaa kwenda mbinguni, wale mitume kina Petro wanamuona anaenda. Biblia inasema kwamba walianguka chini wakamsujudia, wakaamini huyu kweli ni Mungu. Walikuwa hawamwabudu siku zote. Walipoona anaenda siku ile ya Yesu anachukuliwa juu, walikaa chini wakamsujudu, alafu akadumu ndani ya hekalu wakimsifu siku zote. Na kila roho isiyoamini kwamba Yesu ni Kristo haitokani na Mungu. Na mtu yeyote anayesema Yesu Kristo sio Mungu ni mpinga Kristo. Ndani ya Wakristo humu wengine wamevaa majina ya Kristo lakini wapinga Kristo wazuri tu. Siku gani Yesu alipokataa uungu akasema mimi sio Mungu? Siku gani? Tusome kitabu kingine hiki, vingine tutasoma siku nyingine. Naomba mtu asome hapo, asema Kristo Yesu Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Tito 2. Changamka, mnachelewa hapo.
Wenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.